Amen. Mnaweza keti. God bless you. Ninaitwa Watene kama vile mmesikia na nimeokoka. Yesu ni Bwana. Nimemshukuru Mungu huyo maana amezidi kuwa baraka kwangu, ameniongoza na amenilinda katika njia zote. Kwa hivyo ninashukuru Mungu hata sababu ya kunifikisha wakati kama huu na nikiwa tayari kumletea neno lile Mungu ameweka ndani yangu. Si usalimie aliye karibu naye, mwambie amesalimiwa na Reverend. Yes. Na umwambie hii ndio siku Mungu ameandaa na ili tukaweza kufurahia tukiwa mbele zake, si ndio? This is the day the Lord has made for us to be grateful in his presence. Kwa hivyo tunafaa tumshukuru Mungu. In the first service tulihubiriwa neno kubwa sana na elder, na akatuambia kwamba tunafaa tuongeze imani, tuwe na imani zaidi, tumwaminie Mungu mioyo yetu na maisha yetu, maana yeye ni Mungu mwema, Mungu ambaye habadiliki. Na ni kweli tukaenda katika neno la Mungu ambaye liko katika Wahibrania 11 inaposema ya kwamba hatuwezi kumfurahisha Mungu bila imani. Kwa hivyo nilipokuwa natazama neno hilo nilikuwa naona ya kwamba hata kuja katika nyumba ya Bwana tunafaa tuwe tunakuja si sababu ni Jumapili, bali tunakuja sababu tunakuja mbele zake Mungu, na hatuwezi kufaa ama hatuwezi bila huyu Mungu. Kwa hivyo inatufaa, isipokuwa Mungu naye pia aliweka siku hiyo ili tukaweza kumuona kufaa kwake na tukaweza kuendelea kumwabudu. Kwa hivyo hata kana kwamba ni Jumapili, kuna wengine wako huko na haoni jambo hilo likiwa na maana. Hata wewe inafaa iwe unakuja mbele zake Mungu, na kama vile pia maandiko hayo inasema ya kwamba without faith we cannot please him, so we need to do everything by faith. Hata tunapoingia tuamini ya kwamba yeye yuko pamoja nasi. Uweze kuwa unaona Mungu, usiwe naona pastor, na pia uamini ya kwamba yoyote utakapoyatenda ukiwa mbele zake Mungu itakuwa na baraka. Maana inamalizia neno hilo na kusema ya kwamba he has a reward for those who seek him diligently. Seeking him diligently ni kuenenda mbele zake, kumwaminia kila jambo na kutenda kadri na neno lake, ili kwamba akaweza kukubariki. That verse has got a meaning in this manner that not all might be blessed, but it is those who come by faith who will do everything by faith and trusting God to bless them. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo imani yetu inafaa iendelee kuongezeka na ni kwamba Mungu atatubariki. Mimi nitaenda direct to the word, though tutakapokuwa tukimalizia tutakumbuka nchi yetu, tuiombee tukiwa pamoja. Si ni mzuri? Ya tulipokuwa tunaanza, hata tulipokuwa tumevinyika katika njia nyingi na tukawa tunalia ili kwamba Mungu anaweza kuingilia. Ndio twaona ni kana kwamba kuna mambo yanaenda kama yanaleta mabadiliko. Yako na mabadiliko, lakini pia hata inapobadilika tunafaa tuombe ili ya Mungu awe ndiye analete mabadiliko. Bwana asifiwe sana. Awe ndiye ataleta mabadiliko, lakini si mtu ama watu. Manake yoyote yule anaweza kusimama na awe ni yeye, anaweza kuwa si chombo chake Mungu. Lakini Mungu akitumia njia yoyote ile, mabadiliko yatapatikana, si ndio? Na Biblia kama vile Wanaisraeli walinenewa walipokuwa wanasikia kuvinyika na kuona kama wamesahaulika na Mungu wakiwa katika nchi ile ya Babiloni, Mungu akasema ya kwamba angali ako na mawazo mema juu yao, na akawaambia hata mnapokuwa kule muendelee kuomba, maana ndio mimi nina kusudi. Yawezekana hata hali ile tuko kwake kama nchi yaweza kuwa imesababishwa na wewe na mimi, na diposa mwenye hekima anafaa hata kukiri dhambi akiwa mbele zake Mungu. Ikiwa ni mimi nilisababisha kufike kule nimefika, Mungu nakiri dhambi zangu, na yule mwingine anakiri dhambi, ili Mungu aingilie.
Maana Mungu akasema ya kwamba kile kitakapowafanya awaache Waisraeli ni dhambi. Na hata kile kinaweza kutufanya atuache ni dhambi. Bwana asifiwe sana. Yawezekana si wewe ama si mimi, lakini kuna watu. Nehemia akahekimika zaidi alipoona vile ukuta wa Yerusalemu ulivyokuwa, akaenenda kwanza akatubu dhambi zake, alafu akatubu dhambi za wana wa Israeli ili Mungu aingilie. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo ewe utakapojiona ukiwa mwenye haki, ukiwa kwa kona pahali, shida hizo zitakukuta hata wewe. Kwa hivyo wewe ukiwa mwenye haki na Mungu amekuita, inafaa ujue pahali unafaa kusimama. Maana Mungu anatafuta mtu yule atakasimama kwenye mwanya ili aweze kuzuia uharibifu ambao unaweza kuendelea katika nchi yetu. Bwana asifiwe sana. Sijui kama wewe utasimama kwenye mwanya. Utasimama? Tutasimama? Halo? Ndiraigua andu marauga nimekurugama mwanya-inĩ. Tutasimama kwenye mwanya? Tutaomba? Yeah, ni sisi tu tutafanya nchi hii ibadilike na Mungu atatubariki. Neno ninalo liko katika maandiko hayo yuko katika Waefeso 1:3 hapo 4. Maandiko haya niliweza kuyahubiri kuyahusu siku moja, lakini Mungu amenipa niweze kuyanena tena pengine kwa njia nyingine. Inanena kuhusu utajiri. Utajiri. Tuwekewe hiyo maneno 1 to 4. Praise be to God and the Father of our Lord Jesus Christ, who has blessed us in the heavenly realms with every spiritual blessing in Christ. Bwana asifiwe sana. Maandiko haya yalikuwa yameandikiwa kanisa la Efeso, na walikuwa naandikiwa watu waliyekuwa nafahamu utajiri nini. Maana katika city hiyo ilikuwa na utajiri mwingi sana. Walikuwa matajiri, matajiri, matajiri zaidi. Lakini Paulo akawa anataka kuwafahamisha utajiri ambao ni wa kweli. Na neno lile ninataka kunena ni the wealth that really counts. Bwana asifiwe sana. Not every wealth can count, but there is a wealth that can count. Bwana asifiwe sana. Hapo inasema ya kwamba for he chose us in him before the creation of the world to be holy and blameless in his sight. Endelea, in love he had predestined us for adoption to sonship through Jesus Christ in according with his pleasure and will. Bwana asifiwe sana. Biblia inasema vile Mungu aliyekuwa ametuandaa kutoka mwanzo ili tufanyike kuwa wanawake. Na Biblia inasema ya kwamba ndani yake ndio kulio na utajiri wa kila aina baada ya sisi kumfahamu na kufanyika wanawake. Ninapoongea kuhusu utajiri, wakati mwingine kama vile Efeso kulikuwa na utajiri mwingi, hata ulimwengu huu tuna utajiri mwingi, na hata tunapoangalia hata nchi yetu iko na utajiri mbalimbali. Na utajiri huo wakati mwingine ndio unapiganiwa, maana wale walio na nguvu ndio wanaupata zaidi na wale walio chini wanaendelea kufinyika. Bwana asifiwe sana. Na hata inafika wakati watu wanaanza kupigana kwa ajili ya utajiri huu. Bwana asifiwe sana. Maana utaona wale kama tuseme for example wakiingia katika serikali, unaona mtu manyumba inaanza ni kama nitaka kukunuka maana kunuka tiguo. Bwana asifiwe sana. Maana pengine huyo alikuwa amefinyika sana na amepata pahali atapata pesa. Kwa hivyo mtu anapata pesa na anafikiria vile anaweza kuwa na mali na si vibaya. Maana hata uona ya kwamba mali hii isipokuwa ni kuipata kwa njia ambayo haifai, baadaye huwa inarudi tu kwa nchi, manake haipelekwi nje ya nchi, si ni yetu tu. Bwana asifiwe sana. Lakini inatumika kwa njia ambayo haifai. Kwa hivyo wealth ni utajiri ambaye unaweza kuwa nao ama unaweza kuwa katika nchi yetu, na ni jambo ya kutamaniwa na kila mmoja wetu. Na utajiri unaweza kutumika vibaya ama utumike vizuri. Lakini ni vizuri kujua ya kwamba kuna utajiri ulio bora kuliko utajiri ambao unaonekana. Na ndiposa maandiko hayo Paulo akataka kuambia wana Efeso, licha ya kuwa walikuwa matajiri, kuna utajiri ambao unaweza kuwa ni wa kuridhisha.
Maana hata wakati wetu tunajua ya kwamba kuna watu wako na mali nyingi sana, wako na mali na waliokuwa na mali, lakini walimalizia vibaya sana. Maana mali hii ya ulimwengu haiwezi kuridhisha mtu, si ndio? Tunaona watoto wa watu wengine ama generation ambao za watu walikuwa matajiri sana, walipotoka ulimwengu huu walitoka na shida nyingi, walitoka na wakawacha watoto wao na shida nyingi sana, si ndio? Kwa hivyo utajiri waliokuwa nao, licha ya kuwa walikuwa naonekana na magari makubwa na nyumba hapa na pale na pale, haukuwafaidi hao kabisa, maana hawakuishi hata kwa amani, na pia hata walitoka, hata wale walioachiwa wengine walianza kupigana na kuaana, si ndio? Bwana asifiwe sana. Mtu mmoja akasema, rafiki yangu akaniambia, utajiri ambao ni wafaa ni ule unaweza kuachia watoto wako, ili hata utakapotoka ulimwengu huu wataendelea na utajiri huo. Bwana asifiwe sana. Na huo utajiri ni neno lake Mungu. Neno hilo tuwekewe mara tena. Paulo akasema ya kwamba praise be, haitoki vizuri Wainaina. 1:3 not 6 3. Praise be to God and the Father of our Lord Jesus Christ, who has blessed us in the heavenly realms with every spiritual blessing. Bwana asifiwe sana. Yaani tunapomwamini huyu Mungu, kuna utajiri tunaupata, utajiri ambao ni wa dhamana, utajiri ambao hawezi ukawapata ulimwengu huu. Na utajiri unapotupa amani na unapotupa furaha na utajiri ambao ni wa kudumu milele na milele. Bwana asifiwe sana. Biblia inaongea kuhusu hali ya kuridhika. Hebu tuweke maandiko yako katika 1 Timothy 6:9. 1 Timothy 6:9 inaongea pia habari ya utajiri, utajiri ambao unafaa, hali ya kutosheka na kile Mungu amekupa. Is it there? Hebu anze hapo tena, hapo juu juu kidogo. Yaani Biblia neno ninataka kulinena linaongea kuhusu hali ya kuridhika na kile unacho. Bwana asifiwe sana. Biblia inasema huo ndio utajiri ambao unafaa sana. Hebu enda hapo 8 tena. 8, 8, I mean, yeah. For we brought no, 6, ni hapo, ni hiyo neno ndio nilikuwa natafuta. But godliness with contentment is great gain. Hello? Godliness and contentment is great gain. Yaani utauwa na kuridhika ni utajiri mkubwa sana. Bwana asifiwe sana. Na hilo neno lina maana ya kwamba ni Mungu tu anaweza kukupa utajiri, si ndio? Ni Mungu tu anaweza kukupa utajiri. Ni Mungu tu anaweza kukupa hali hiyo ya utajiri na kuridhika kwake. Bwana asifiwe sana. Na kama vile tunavyojua ya kwamba kile tumepata ndani yake ndicho cha maana kuliko kingine chote. Na kingine baada ya hiyo ni Mungu anatupa, na ili Mungu tuweze kuwa tunamtumikia. Bwana asifiwe sana. Inaendelea na kusema hapo saba ama saba na kusema ya kwamba maana hatukuleta kitu ulimwengu huu na hatutatoka na kitu hapa ulimwenguni huu. Na hiyo ni kweli. Wakati tunavinyana na tunatilia bidii katika mambo mbalimbali, wakati hata tunaona ya kwamba ni bidii zetu zinaweza kutusaidia, wakati mwingine tunaona ya kwamba utajiri huu ukiwa wa maana zaidi, na ni wa maana. Lakini ni vizuri tujue ya kwamba tunasukumana na mambo, tunasukumana na kazi ambao haiwezi kuwa msaada kwetu, isipokuwa ni kwanza tujuane na Mungu. Bwana asifiwe sana. Maana hata chochote kile tunaweza kuwa nacho ni Mungu tu anaweza kutupa. Nataka tuendelee na hiyo maandiko kidogo. Endelea hapo 8. But if we have food and clothing, you'll be content with that. Endelea. Those who want to get rich fall into temptations and a trap and into many foolish, harmful desires that plunge people into ruin and destruction. Ukiangalia hiyo maandiko Ndivyo ilivyo. Wale wanatamani kuwa matajiri, wakati mwingine wanaingia katika majaribu mbalimbali na kuingia katika mambo mengine machafu sana. Maana kuna hali ya mtu kufikiria kwamba I can do it alone, I can do it. Even those who succeeded, it is according to what they did, but it is not true. Bwana asifiwe sana. Maana ni Mungu tu, na Biblia pia inasema katika I think Deuteronomy 8:18 ya kwamba ni Mungu huwa anatupa hekima hata ya kutengeneza utajiri. Kwa hivyo Mungu asipokupa utajiri huu, unaweza kujaribu, unaweza kujaribu, unaweza kujaribu, na wakati mwingine hata ushindwe. Bwana asifiwe sana. Neno hili linataka kuongea ama kunena hali ya kumwamini Mungu na kujua kwamba ni ndani yake tuna chochote kile ambacho kinaweza kuwa ya kutufaidi. Ninakumbuka nilipokuwa ninaanza maisha, kuna wakati hata mimi nilikuwa ninajitahidi sana. Nakumbuka, nimekumbuka saa hii, kuna pahali kunaitwa Kariokor Kaburini, sijui kama watu wanajua huko. Kulikuwa kunaitwa Kaburini. Kulikuwa gari zinatengenezwa kule. Na mwanzo wangu nikaona sasa sababu masomo imekataa, wacha niende ili nitafute vile ninaweza kufanya. Nilianza hoteli huko, nikaanza kupikia watu ng'ombe na chapati. Bwana asifiwe sana. Na sababu ya vile kule nilikuwa naishi kulikuwa mbali sana, nilikuwa naishi Muthaiga mini market huko ukienda Limuru. Na huko nilikuwa naenda baka miguu. Nilikuwa nalala huko kwa magari scrap. Bwana asifiwe sana. Nalala huko ili asubuhi naamukia kutengenezea watu chapati na ng'ombe. Bwana asifiwe sana. Hello? Sinaona watu wanatoka mbali. Urarara ikorogoco-inĩ cia ngari nigetha ũrokere kũrugĩra andũ. Na ndioĩ kũruga. Bwana asifiwe sana. Sikuwa najua nataka kupiga. Bwana asifiwe sana. Ni kujaribu tu, kujaribu tu. Bwana asifiwe sana. Imagine unalala kwa baridi ili uamke ati kupikia watu. Bwana asifiwe sana. Lakini hayo yote hata haikunisaidia. Nijaribu karibu wiki moja. Na yule tuliokuwa naye tulikuwa na kazini yangu. Alikuwa si mzuri sana. Manake nilipomtuma kule Shauri Moyo akanunue nyama, nikakuta ameiba pesa yote ya stock. Nikasikia baya sana, nikaona hatutapigana, wacha tuendelee tu. Siku hiyo ingine naye akanituma, sasa nawe enda, nami nikachukua ile ingine yote nikaenda. Tukamaliza biashara hiyo. Bwana asifiwe sana. Hatukuendelea. Hata waleo hatujaulizana tulifanya nini, hata tulikuwa na last week. Bwana asifiwe sana. Ni hali ya kujaribu, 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 kujaribu. Sasa hiyo biashara ikaisha hivyo na kila mtu akaenda kivyake. Bwana asifiwe sana. Nataka kusema ya kwamba kuna utajiri ambao hautokani na kujitahidi. Bwana asifiwe sana. Na ndiposa Paulo akawa anataka kuambia hao wa Efeso, licha ya kuwa walikuwa matajiri sana, wafahamu ni utajiri gani. Kuwa ndani ya Kristo Yesu ni kitu ya maana kuliko kuwa pahali pengine chochote, na hata kuliko kuwa na kitu kingine chochote. Bwana asifiwe sana. Maana tulipomwamini Kristo Yesu tulipata each and every spiritual blessings. Bwana asifiwe sana. Tukapata utajiri wa kila aina. Mwathani agocwo. Tuwekee maandiko hayo tena tumalizie hapo. Paul is praising God for the great spiritual blessing that we already have in Christ. Bwana asifiwe sana. Inafaa tuone Mungu aliyetupenda. Na aliyetupenda alitoa mwana wake wa pekee. Biblia inasema ya kwamba alikuwa tajiri lakini akawa masikini kwa ajili yetu. Mwathani agocwo. I don't know how you understand that. That he was a rich man, but he became poor because of you. Kwa hivyo kuna utajiri aliyekuja kuturidhisha kwa imani. Bwana asifiwe sana. Maana kuwa na Yesu ni kuwa na kingine chochote. Kuwa na Yesu ni kuwa na everything. Bwana asifiwe sana. Maana Mungu huyo Ndio aliyekuwa na maisha yetu na ndiyo ako na maisha yetu. Kwa hivyo tunapopata Yesu tunapata kingine chochote kile. Kwa hivyo akawa anataka kuwafahamisha ya kwamba wanafaa wamjue huyu Yesu ili wapate utajiri ule hautawata ulinganisha na utajiri wa ulimwenguni. Na utajiri huu si utajiri wa kawaida. Wana wa Israeli walipokuwa wanaenda katika nchi ya ahadi, walihaidiwa asali na wakaahidiwa mana na mambo mbalimbali mazuri, si ndio? Watakapoenenda katika siku hiyo. Lakini na Mungu huyo sababu ni mwaminifu, aliweza kutimiza haya yote. Mwathani agocwo. Lakini inafaa tujue ya kwamba kile tumehaidiwa na Mungu si material things, but it's spiritual blessings. Spiritual blessings. Watu wanapokuwa katika ulimwengu huu, utajiri unapotajwa wanaona hali ya shilingi, kuwa na hiki na kuwa na hiki na kuwa na hiki. Lakini kuwa na Yesu ni kuwa na kingine chochote kile. Bwana asifiwe sana. Maana huyu Yesu ndiye aliumba mbingu na nchi, si ndiye aliumba chochote kile. Kwa hivyo tunapofanyika kuwa wana wake Mungu, tunakuwa na everything. Jambo hilo ndio inaonekana kama ni ujinga wakati mwingine. Lakini ukiangalia hata mwanzo, wazazi wetu wa mwanzo hawakuwa na mambo kama hayo. Hawakuwa na mambo kama hayo. Hata Biblia inasema ya kwamba hata Yesu mwenyewe hakuwa na utajiri ule ungeonekana, lakini alikuwa maskini akionekana. Hata alipitia uchungu mwingi sana. Bwana asifiwe sana. Ukiangalia wale wanafunzi wa Yesu, hata wale hakuna yule aliyekuwa na utajiri. Bwana asifiwe sana. Na hao ndio walifanya tufikiwe na habari njema. Kwa hivyo ni kwamba kile waliokuwa wamekipata kutoka kwa baba ama Yesu alipata kutoka kwa babake ndio alituletea. Hao nao wanafunzi wa Yesu, kile waliokuwa napata kwake Yesu ndio walikuwa wametuletea. Inafaa tufahamu ni hiki ni nini hicho. Bwana asifiwe sana. Mwathani agocwo. Spiritual blessings. Spiritual blessing. Ya kwamba katika kumwamini Yesu hakuna kitu kitaweza kutupungukia. Unapoangalia jambo hilo, wakati mwingine inakwaza watu, maana unashindwa namna gani. Ukiangalia pia katika maandiko in Luka 6 linasema ya kwamba blessed is the poor, for yours is the kingdom of God. Woe to you who are rich, for you have received your consolation. Bwana asifiwe sana. Yaani kuna baraka kwa wale ambao ni masikini wa roho, wale wanaosikia ya kwamba wanahitaji Mungu, wako na wanahitaji, yani wana umasikini, wanasikia kwamba wanahitaji Mungu, licha ya kuwa wanaendesha makali kubwa, licha ya kuwa tuko na manyumba makubwa sana, tungali tunasikia kwamba tunahitaji huyu Mungu, tuna umasikini, tunahitaji huyu Mungu, maana kile ametupa na kile tumekipata kwa imani ni uzima ambao ni wa milele kwa imani. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo inafaa kila wakati tuweze kujua ya kwamba kuwa ndani ya Kristo Yesu ndio kuna jambo ambalo lina maana kuliko mambo mengine. Bwana asifiwe sana. Na ndiposa Paulo pahali pamoja akawaambia kwamba, akawaambia in hapo tu 1 Timothy 17:18, akamwambia command those who are rich in the present world not to be arrogant, not to put their hope in the wealth. Bwana asifiwe sana. Sijui alikuwa anawaambia namna gani. Which is not uncertain, but put their hope in God, who richly provide us with everything for our enjoyment. Bwana asifiwe sana. Mwathani agocwo. Indo iria tuona huku muhuro wario, mali ambayo tunayapata hao ulimwenguni, hayafai ulinge nayo. Bwana asifiwe sana. Unapokuwa na kidogo, unapokuwa na kubwa, haufai ulinge na mali haya yote. Maana Biblia inasema kwamba it is uncertain wealth. Ni kwamba ni utajiri ambao si wa kudhaminika. Maana una utajiri huo leo na kesho huna, si ndio? Kesho uko na leo uko na kesho hauko. Leo uko tajiri, kesho huna. Bwana asifiwe sana. Lakini inafaa ya kwamba we put hope in God who literally provide us with everything for our enjoyment. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo tunapomwamini Kristo Yesu kwanza, tunapojua ni nini tunapata kwake, ushirika kati yetu na yeye, Baadaye Mungu anasema ya kwamba hatutaishi maisha tu ya kawaida, bali huyu Mungu atatubariki na atupe chochote kile ambacho ni hitaji, ili kwamba maisha yetu yasikawe tu ya kufinyika. Bwana asifiwe sana. He literally provides us with everything for our enjoyment. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Kwa hiyo huyu Mungu ni mwaminifu. Ni mwaminifu na ni kwamba anajua kile kinakufaa. Anajua kile kinakufaa. Kwa hivyo inafaa yule ambaye ni tajiri, yule anajisikia ni tajiri, ajue ya kwamba Mungu anamwangalia. Maanake ni Mungu amempa hicho. Kwa hivyo asifae wa kulinga na kile anacho. Maanake that is a uncertain wealth. But there is a wealth that one need to be joyful, yani alige kwa ajili ya nini? Ya utajiri huo. Na ndio maandiko inasema katika Yeremia 17 pale anasema yule ambaye ni wa kuliga alinge ni sababu ako na ushirika na Mungu, si ndio? Anajua Mungu vyema na anajua ya kwamba yeye ni nini amepata kwake. Yule ambaye ako na ushirika mkamilifu naye Mungu. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo Biblia inataka kutuambia katika maandiko ya kwamba kuna utajiri ambao ni wa dhamana, utajiri wa dhamana, na utajiri huo uko na hakuna wakati unapunguka. Unapojuana na Kristo Yesu, unapoingia ndani yake, jua ya kwamba kama vile maandiko yanasema ya kwamba alituita akiwa anatujua. Si maandiko inasema ya kwamba alituandaa kutoka mwanzo. He predestined us for a purpose. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo ikiwa alituandalia kusudi lake, ni kwamba hakuna wakati tutakapokuwa tumepungukiwa na hili na lile, lile linatopotufaa. Bwana asifiwe sana. Yafaa tuendelee kuishi tukiwa wenye haki, maana Mungu huyo anatuangalia hata akiwa mbinguni, na anajua ni hicho ni kipi kimetupungukia na kile atakapokiongeza kwetu, ili tuendelee kuwa vyombo ambazo zinafaa atakuwa mbele zake. Bwana asifiwe sana. The blessing of the children of God are in the heavenly places. Utajiri wetu ni wa kibingu. It is by the grace of God we were saved, si ndio? Tukaokolewa. Si sisi tulijitahidi, si ndio? Na Mungu alivyotuokoa, alikuwa ameandaa mambo yote. Maana Biblia inasema ya kwamba he laced us together and made us to sit together in the heavenly places in Christ Jesus according to Ephesians 2:6. Bwana asifiwe sana. Katika imani tunajua ya kwamba hata kana kwamba tuko katika ulimwengu huu, Biblia inasema ya kwamba wale ambao ni wake walikufa wakafufuka pamoja na yeye na akawaketisha pamoja na yeye katika ulimwenguni. Bwana asifiwe sana. Mwathani agocwo. Kwa hivyo yale ya kutusumbua sana si ya ulimwengu huu, ni yale ya kibingu. Tutafute kutimiza kusudi lake Mungu, tutimize kumfurahisha Bwana, tutimize kuwa vyombo vyake Mungu, na ni kwamba hakuna kitu kitakapotupungukia. Mawazo yetu yanafaa kuwa ya kibingu. Tunapoonekana tuwe tunaonekana wale ambao wamefanyika kuwa wana wake Mungu. Bwana asifiwe sana. Na nikawa na ninasema ya kwamba hata wale walioitwa wa Kristo ni sababu ya vile Kristo aliyekuwa na wigi ndani yao wakaitika wa Kristo. Mawazo yetu tunawaza ya kibinguni, tunatenda ya kibinguni. Bwana asifiwe sana. So God has raised up with Christ and has seated us together in the heavenly hymns. Bwana asifiwe sana. These are the blessings. Jesus said to his disciples. Yesu akasema kwa wanafunzi ya kwamba mkae ndani yangu, maana bila mimi hamutaweza. Bwana asifiwe sana. Apart from me you are nothing. Jambo hilo linafaa kueleweka nasi na kila mmoja wetu ya kwamba ni ndani yake tumepata udhamana, na tutakapomuondokea huyu tutapungukiwa. Bwana asifiwe sana. Maana ni yeye alituandalia kusudi lake. Kwa hivyo tutakapoondoka katika njia zake tutakuwa we will be nothing. Bwana asifiwe sana. Na hatutakuwa na dhamana yoyote. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo inafaa kila wakati tuweze kuwa tunakesha, tuweze kuwa tunajiombea, tunapojua ya kwamba kama vile Mungu anasema ya kwamba he predestined us for a purpose. Tumepata baraka ambazo ni za ajabu. Kuweza kuwa tulichaguliwa kutoka mwanzo, tukafanyika wana wake Mungu. We became holy and blessed and blameless before him. He predestined us for adoption. Yani gutuharĩrĩria Nigetha tugaciarwo tutuike ake. Bwana asifiwe sana. Na jambo hilo unapolitazama ni kweli kwamba hatukujitahidi kwa wokovu, si ndio? Lakini ni Mungu alitupenda, maana alikuwa ametuandalia, si ndio? Alikuwa ametuandaa. Bwana asifiwe sana. Tukakubalika kwake sababu ya upendo huu. Bwana asifiwe sana. Tukakombolewa kwa ajili ya damu. Wakati hatukuwa tunajua jambo lolote lile, Mungu akatenda maajabu. Tukasamehewa dhambi, tukafanyika wana wake Mungu. Bwana asifiwe sana. Tukapata utajiri ambao ni wa ajabu. Ninapoangalia wakati ule, ninaposema huyo wa zamani, ningeangalia na nione ya kwamba sitaweza kufika pale nimefika. Lakini nashukuru Mungu, manake kuna Mungu aliyekuwa na mimi kutoka mwanzo, na alikuwa ananijua na alikuwa anajua yale atakavyoyatenda ili nikawa mpaka pale nimefika. Mwathani agocwo. Kwa hivyo nataka kusema ya kwamba kwa ajili ya kujuana na Kristo Yesu, sisi ndio matajiri kuliko watu wengine wote. Mwathani agocwo. Halo, sijui kama jambo hilo unalifahamu hivyo. Because of knowing Christ, our Savior, we are the wealthiest people in this world. Bwana asifiwe sana. Maana utajiri wetu si wa muda, bali utajiri wetu ni wa milele na milele, si ndio? Tutaishi na Mungu siku zisizo na mwisho. Usikajiganishe na wale wana magari makubwa, usikajilinganishe na wale ambao wako na mambo hayo. Mtu atakiwa na nyumba kubwa ile, si analala kwa kitanda moja kama kile unalala. Bwana asifiwe sana. Lakini ewe unalala, unakunywa, unafanya, lakini baada ya maisha haya Mungu anasema ya kwamba amekuandalia maisha utakapoishi pamoja naye siku zisizo na mwisho. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo Biblia inasema ya kwamba we are blessed, we are blessed, we are blessed already, kwa ajili ya kumjua Kristo, kwa ajili ya kuingia ndani ya Kristo. Mwathani agocwo. We are blessed with all spiritual blessing in the heavenly heavenly places. Hiyo jambo inatakikana tu imani. Manake ili ufahamu, na kama vile maandiko pia inatuambia katika 2 Corinthians 8:9, ile nilikuwa nimesema. Yesu akasema, nikasemekana Yesu, hebu tuweke hiyo maandiko, though I have it here, 2 Corinthians 8:9. For ye know the grace of our Lord Jesus Christ, that though he was rich, yet for your sake he became poor, that through his poverty you might be rich. You need to ask yourself, what kind of wealth is this? Ni nini alikuletea? Siulize huyo mwingine ni nini ulipata. Ni nini wewe ulipata? Bwana asifiwe sana. Maana Biblia inasema ya kwamba he was rich, Lakini akawa maskini kwa ajili ya ni nini hicho? Na ukweli ni kwamba tunafaa tuulizane, manake wokovu wakati mwingine unakosa dhamana, lakini ukijua Yesu alikuja akawa dhabihu, alifanywa haya yote, alitendwa kwa ajili yako. Ni nini hicho ulipata? He became poor for you to be rich. What is that? What is that? Bwana asifiwe sana. And unless we have the answer to that question, sometimes it is hard. It is hard for even the riches we have to help us. Manake utajiri hata ule tunaofanya kama utajiri, unaweza kosa udhamana. Bwana asifiwe sana. Mambo yale wana wa Israeli walikuwa wameahidiwa watapewa, walipewa, lakini they were material gains only. Na wakati walipokuwa wanamkataa Mungu, wakati mwingine kama wangemwacha Mungu, kungeonekana kukiwa na njaa kule, Mungu akaondoa mvua na wakawa na njaa. Lakini lile tumeahidiwa na Mungu, ushirika pamoja na yeye, uzima ambao ni wa milele, is permanent. Bwana asifiwe sana. Mungu hata ghairi, na ndiposa alileta mwana wa Yesu Kristo ili kwamba tutakapomwamini, tutakapoingia ndani yake, tulithishwe utajiri ambao ni wa kutufanya tuishi maishani haya tukimwabudu Mungu, tukimtukuza, na hata milele na milele tuwe hakuna jambo litakapotupungukia. Bwana asifiwe sana. Mwathani agocwo. Ni kwamba kuna mambo mengine ambao they are just temporary, lakini kile tumepata ndani ya Kristo Yesu ni permanent, uzima, kushikwa na Mungu. Na tunapojua ya kwamba yule ambaye ametushika atatuongoza na atatuingisha katika paradiso ile, tutaishi pamoja naye siku zisizo na mwisho. Bwana asifiwe sana. Jesus himself was poor, so were his disciples. Ukiangalia katika maandiko iko katika Acts 3. Hebu tuwekee hiyo maandiko. Petro na Yohana walikuwa naenda wa hekaluni na walikutwa na kiwete pale.
Walipokutwa na kiwete pale, akamuomba fedha kama vile ilikuwa desturi. One day Peter and John were going up to the temple at the time of prayer. At 3 in the afternoon, continue. Now a man who was lame from birth was being carried to the temple gate, calling Beautiful, where he was put every day to beg from those going to the temple. When he saw Peter and John about to enter, he asked them for money. Peter looked straight at him and did John, then said, at us. So the man gave them his attention, expecting to get something from them. Then Peter said, "Silver and gold I don't have, but what I do have, I give you. In the name of Jesus Christ of Nazareth, walk." Bwana asifiwe sana. Mwathani agocwo. Si unaona tofauti kile watumishi wa Mungu wanakuwaga nacho, nguvu za Mungu, nguvu ambazo zinaleta utofauti kati ya watu wa kawaida. Bwana asifiwe sana. Kuna wewe unaweza kuwa unasumbuka, maana kichwa yako inapiga tu kuhusu utajiri. Wakati utakapokuwa tajiri, wakati utakapokuwa na nyumba kubwa na nini kubwa na nini kubwa, lakini umewachana ama umedharau njia zake Mungu za kwanza kutafuta ufalme wake na kuishi wakiwa mwenye haki. Bwana asifiwe sana. Maana Biblia inasema ya kwamba kuna mengine hayo Mungu anajua, ikiwa ni mahitaji yako na Mungu atayaleta kwako wakati unafaa. Bwana asifiwe sana. Hapa Biblia inasema ya kwamba Peter hawakuwa na kitu kulingana vile walikuwa naona. Hii kiwete desturi ilikuwa kuwekwa pahali na kupewa pesa na ilikuwa mzuri, lakini hao walipokuwa wanapita hawakamuongereza akitamani pesa, lakini akawaangalia, wakawaangalia hivi, wakamwangalia hivi, ili wafahamu kabisa, wamfahamu kabisa, maana hawakuwa na fedha, hawakuwa na fedha. Kwa hivyo furaha yao si fedha, furaha yao si kile kilikuwa napeana na watu wa ulimwengu, lakini furaha yao ni kile kilikuwa kimeridhishwa ndani yao na Mungu. Bwana asifiwe sana. Walikuwa na nguvu zake Mungu za uponyaji, za kuleta mabadiliko kwa watu mbalimbali. Bwana asifiwe sana. Sijui ni utajiri gani unao na ule unafurahia hata siku ya leo. Mwathani agocwo. Kwiyamũrĩra Ngai na kũiganwo nĩ kĩrĩa wĩ nakĩo ni ũtonga mũnene. Bwana asifiwe sana. Uteua na kuridhika na kile Mungu amekupa ni utajiri wa dhamana sana, mkubwa sana. Maana ni Mungu amekufanya kuwa vile amekufanya kwa wakati huu ili ajiletee sifa na utukufu kwako. Bwana asifiwe sana. Lakini katika kuwa na mawazo ya kutafuta kuwa tajiri, wakati mwingine utaingia katika majaribio, mambo mbalimbali ambayo itakutega na baadaye ukose uzima ambao ni wa milele. Bwana asifiwe sana. Mwathani agocwo. Peter akasema ya kwamba silver and gold I don't have, but what I do have I give you. Aliwapatia, walimpatia kile waliokuwa nacho. Kile waliokuwa nacho, huyo Mungu ndio anafaa kuliko kitu kingine chochote. Bwana asifiwe sana. We have something that we are proud of more than what people have. Bwana asifiwe sana. Tuna Mungu, tuna utajiri ambao ni wa maana. Tumebeba utajiri ambao ni wa maana, ambao ni wa kutajirisha wengi. Bwana asifiwe sana. Lakini utajiri huu mwingine, utajiri huu ni wa muda, na huu utajiri unabebwa na kila mtu, si ndio? Bwana asifiwe sana. Lakini utajiri huu unabebwa na wale walichaguliwa na Mungu kutoka mwanzo, wakafanyika kuwa wana wake Mungu, wakafanyika kuwa watu special. Mwathani agocwo. Unajua furaha yetu kama waokofu ni kujua kwamba baada ya maisha haya tuna maisha ya milele, si ndio? Na utajiri kile Mungu ameweka ndani yetu tunakitumia kulingana vile kinastahili. Tunaridhisha wale wengine utajiri huu ili nao watajirike, kama vile Yesu anasema ya kwamba alikuwa tajiri lakini akawacha utajiri wake akatoka huko mbinguni kwa ajili yetu, si ndio? Ili tupate utajiri ambao ulikuwa umetupungukia. Bwana asifiwe sana. Mwathani agocwo. Our wealth is spiritual. We have the blessing of the Spirit. This blessing means more than material blessings. God has promised to meet all our needs, and He has given us spiritual blessings necessary to live for Him and to glorify His name. Bwana asifiwe sana.
Hakuna kitu kinaweza kukupungukia ukiwa ndani yake Mungu na ukiishi ukiwa mwenye haki. Bwana asifiwe sana. Nakumbuka mama moja anakujaga kwa runinga, anasema akiwa kipofu, anasemaga, anaongeaga mambo makubwa sana akiwa na lot of confidence, na akasema ya kwamba upofu si kusema ina, na anaonekana ndani yake ana utajiri mwingi sana, ana uwezo mwingi sana. Kwa hivyo akawa anasema ya kwamba kile kilio ndani yake ndicho cha dhamana sana, kile kinamfanya atende mambo mengi. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo jambo nataka kusema na lifahamike nasi sana ni kwamba hatufai tuishi katika umasikini. Bwana asifiwe sana. Hatufai tuwe tunatazama na kuona ni kama Mungu alituacha, sababu hatuna hiki na hiki tukilinganishwa na watu wa ulimwengu. Hatufai kujilinganisha na ulimwengu, maana kuwa na Yesu ni kuwa na kingine chochote kile. Mwathani agocwo. Na ndiposa unaona wale watumishi wa Mungu walipokuwa mwanzo hawakuwa wanataka kucheza na wokovu, maana walikuwa na dhamini wokovu kuliko kitu kingine, si ndio? Bwana asifiwe sana. Lakini wokovu wa siku hizi kuna mtu anaweza kusema ya kwamba nĩngũiga ũhonokio thĩ twambe tuonane nawe, tondũ na ndoĩ bata wa ũhonokio. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũkuona mũndũ nĩ egũthiĩ eke maũndũ tondu ndoĩ bata wa ũhonokio. Bwana asifiwe sana. Lakini kujua na Mungu, kujua Kristo, kuwa ndani yake ni kitu ya maana sana. Maana huyu ni mwaminifu Mungu. Huyu anasema ya kwamba alituita kutoka mwanzo. Hebu weka maandiko yako katika Deuteronomy 14:2. Maandiko haya pia hunitia nguvu. Deuteronomy 14:2. For you are a people holy to the Lord your God. Out of the peoples of the face of this earth, the Lord has chosen you to be treasured possessions. Bwana asifiwe sana. Yaani mu watu wa dhamana sana. Nimemchagua kati ya watu wote walioko katika ulimwengu huu ili mkafanyike kuwa wana wako na mfanyike watu wangu wa dhamana. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo ni kwamba tunapofanyika kuwa wana wake Mungu, ni nini hicho Mungu hawezi akatupa, si ndio? Mwathani agocwo. Kuna maandiko pia inanena katika I think Luke 11 hapo 11 inasema ya kwamba sisi, ama inasema sisi tukiwa wazazi huwa tunafurahishwa na watoto wetu na tuko tayari kuwafurahisha katika njia zozote zile wakitii. Na maandiko inasema ya kwamba hakuna, which of you fathers, if your son asks for a fish, will give him a snake instead? Or if he asks for an egg, will give him a scorpion? If you then, though you are evil, know how to give good gifts to your children, how much more will your Father in heaven give the Holy Spirit to those who ask him? Bwana asifiwe sana. Inaeleza ya kwamba huyu Mungu ni mwaminifu, ya kwamba tutakapokuwa wana wake, ya kwamba Mungu atutazame na aone tunakamilika mbele zake, hakuna kile tutakapoomba tukikose. Mwathani agocwo. Tondu angĩkorwo nĩ tũheaga ciana citũ mũgate ciatwĩtia rĩ, na tũticiheaga ihiga rĩ, githĩ nake Ngai witũ ndarĩtũhe kĩrĩa tũrĩmwĩtagia? Mwathani agocwo. Kwa hivyo kuna hali ya kujirudia na usikie ya kwamba ewe umefanyika kabisa mwana wake Mungu, umeingia na umezama ndani yake. Bwana asifiwe sana. Maana ahadi Mungu anayo ni kwa wale wamefanyika kuwa wanawake. Hao ndio amesema ya kwamba ataandamana pamoja nao, atawabariki, atawamiminia kila aina ya baraka, na ni kwamba maisha hao haitakuwa ya kawaida. Kwa hivyo nataka kunena ya kwamba ni ndani yake tuna utajiri, utajiri wa dhamana, utajiri usio wa kukwisha, na hakuna kitu ambao kinaweza kutupungukia tukiwa ndani ya Kristo. Bwana asifiwe sana. Maandiko ingine katika Colossians 3:2 inasema, Colossians 1:2, 3:1-2 inasema, if you then be raised with Christ, if you are then raised with Christ, that's somehow a question of a kind of. Since then you have been raised with Christ. Siulize huyo mwingine kama he had been raised with Christ. Bwana asifiwe sana. It is like a question. Since then you have been raised with Christ, set your hearts on things above. Bwana asifiwe sana. Yaani mawazo yetu tuyaweke huko juu mbinguni. Set your hearts on things above, where Christ is seated. Seated at the right hand of God. Bwana asifiwe sana. Yaani mtazamo wetu wa mambo, mawazo yetu yaweze kuwa juu kule kuu mbinguni, kule Yesu ameketi katika kiti chake cha enzi. Bwana asifiwe sana. Yaani tusiwe tunasumbuliwa na mambo ya kawaida. Bwana asifiwe sana.
Tuweze kutazama ya kwamba msaada wetu uko kwake Yesu, na ni kwamba hakuna kile hata tufanyia. Set your afflictions on things above, not on things which are on earth. Our wealth is in the heavenly, and our hearts and minds should be there too. Our wealth is permanent and free. Bwana asifiwe sana. Our spiritual blessing in Christ are permanent and free. No strings attached, based on the grace. Yani baraka zile Mungu ametuahidia, it is not conditional. Yani ni kwamba kwa wale watakapodumu ndani yake, kwa wale watakapoishi wakiwa wenye haki, uzima wa milele ni wao. Bwana asifiwe sana. Na pamoja na uzima ambao ni wa milele, Biblia inasema katika Waroma 8:32 ya kwamba kuona Mungu alitupenda na akatoa mwanao Yesu Kristo, pamoja na yeye si atatupa chochote kingine. Bwana asifiwe sana. He who did not spare his own son but gave him up for us all, how will he not also? Hebu tazama hiyo andiko. How will he not also along with him graciously give us all things? Bwana asifiwe sana. Yule aliyetoa mwanao wa pekee akafa msalabani kwa ajili yetu, yaani akafa kwa ajili ya kutupenda, pamoja na kutupa uzima wa milele, ni nini hicho hatatupa? Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo inafaa ewe ujipime, ujue kama wewe ni wewe unatajwa katika hayo maandiko. Bwana asifiwe sana. Sijui kama alikufa kwa ajili yako. Bwana asifiwe sana. When you are saved, God blessed you with every spiritual blessings of the Spirit you will ever need to live a full life and glorify his name. Tulipookoka tulipata kingine, everything. Mwathani agocwo. Hapo ni pahali pa kila mmoja kujirudia. Tulipookoka, maana tulitolewa, tulikuwa watu wa mataifa, tulikuwa wenye dhambi, tulikuwa tunaasi Mungu, lakini tulipokombolewa tukafanyika wana wake Mungu. Bwana asifiwe sana. Na kwa hivyo kufanyika wana wake Mungu ni kwamba ni kuwa warithi pamoja na Kristo, ni kuwa hakuna kile kitakapotupungukia. Bwana asifiwe sana. We are complete in Christ and that nothing need to be added or subtracted. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo tunapokuwa ndani ya Kristo tuko na kila kitu. Wapendwa, ni jambo la kujirudia. Maana hata unapopitia changamoto za maisha, unapolia kwa ajili ya hicho na kile kingine, inafaa uzidi kunyenyekea mbele zake Mungu na umwambie baba yangu, baba yangu, baba yangu. Na unapomwita baba ni sababu unasikia kwamba unafaa kutimiziwa kila ahadi, maana nawe umekuwa mtiifu. Bwana asifiwe sana. Na utakaposimama vyema na kuzidi kumtazamia huyu Bwana, Mungu anasema ya kwamba pamoja na kuwa alijitoa kwa ajili yetu akawa msalabani, hata hicho kingine hakifai kukusumbua. Bwana asifiwe sana. We must yield to the Lord for to have that complete surrender so that we may have all those wealth. Bwana asifiwe sana. A disobedient Christian is like a prodigal son. Bwana asifiwe sana. I know you know about that prodigal son. Prodigal son si ni yule mtu aliitisha mali ya babake katika Luke 15 hapo 11, aliitisha mali ya babake, yani urithi wake, akasema nipe. He was very proud, nipe ili niende nikatumie nikafurahie. Na ni kweli alipewa na babake na akaenda. Na alipoenenda kule akasumbuka sana. Na alipokuwa nasumbuka akakumbuka baba yake. Bwana asifiwe sana. Neno hilo nilipokuwa na itafakari nilikuwa naona likiwa na msaada sana kwetu, ya kwamba tusikatoke kwa baba yetu. Bwana asifiwe sana. Tusikatoke kwa baba yetu. Bwana asifiwe sana. Tusikawe na that pride ya kwamba we need this and we need this. He demanded that he wanted this and this. Bwana asifiwe sana. Don't demand for that. Don't demand for that. His father knew what was good for him, but he demanded more. Bwana asifiwe sana. Akademand na akaenenda. Alipoenenda akaenda na akatumia zote, maana bila babake hangeweza, si ndio? Bwana asifiwe sana. Hata sisi bila baba wetu hatutaweza, hata tutakapokuwa na utajiri ambao uko ulimwengu mzima. Maana Biblia inauliza ya kwamba hata ukijitwalia ulimwengu wote na ukosha ushirika kati yangu na wewe, unajifaidi na nini? Bwana asifiwe sana. Mwathani agocwo. Kwa hivyo huyu Huyu ambao ni prodigal son alipoenenda kule akajiharibu na hiyo mali, akajiharibu, akajiharibu. Baadaye alipokuwa na kula kule na nguruwe, ndio ajirudia, akajirudia na akakumbuka. Kwa hivyo sisi tunafaa kuwa obedient children of God so that all the blessing, all spiritual blessings may be ours. Mwathani agocwo. Tuweze kuwa wana watiifu ili kwamba chochote kilio na baba yetu kikawa ni chetu. Lakini utakapokuwa mtoto asiye mtiifu, utakuwa kama that prodigal son. Utaenenda na hiyo mali utapata na utajiharibu nayo. Bwana asifiwe sana. Na utakapokuwa uko nje ndio utakuwa unakumbuka baba yako. Bwana asifiwe sana. Lakini utasumbuka ukiwa tu peke yake. Lakini Biblia inasema ya kwamba alipojirudia na akajua ya kwamba kwa baba yake kuna utajiri wote, akamrudia baba yake, na mlipomrudia baba yake na wakawa karibu kumpokea. Bwana asifiwe sana. Even today Mungu wetu anafurahia yule atakayejirudia naone pengine ya kwamba he had been proud of demanding many things that had been like those riches, material riches ambao zimeharibu watu wengi. Bwana asifiwe sana. Lakini utakapokuwa ndani ya Kristo Yesu, kuna utajiri ambao utakupa amani. Kuna utajiri utakapokupa kuridhika. Bwana asifiwe sana. Kuna utajiri ambao utakuongoza na utakuwa msaada hata kwa wengi. Bwana asifiwe sana. Mwathani agocwo. Na Mungu wetu akiwa juu mbinguni atakuwa anazidi kukubariki. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo kuna utajiri ambao unafaa kuliko wengine. Atakana kwamba mambo mengine ni mazuri, lakini Mungu ndio anatupa utajiri huo ili tufurahie wakati wake. Lakini ewe usikasumbuke, maana utajiharibu na utajiri huo. Bwana asifiwe sana. Kwanza tutafute ufalme wa mbinguni, kwanza tusimame vyema na Mungu ataendelea kutenda mengine yote. You are born rich when you are born again through Christ. Bwana asifiwe sana. Yaani kuzaliwa katika ufalme huu tukafanyika matajiri. Bwana asifiwe sana. Hiyo ni wewe kuamini na mimi kuamini. Bwana asifiwe sana. Maana huyu Mungu sio mwenye kuumba kila kitu, si ndio? Yeye, he is the one who made heaven and earth. He is the one who owns everything. So when we were adopted to be his children, we have everything with us. Bwana asifiwe sana. We have everything with us. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo ulipookoka na wewe umeishi ukiwa mwenye haki, you have all the riches. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo neno hili linataka kusema ya kwamba if you and I major on spiritual blessings, Bwana asifiwe sana, tutakapo muaminia Mungu utajiri huo ambao ni kile tulichokipata kwa kukiri dhambi zetu, tukalithi neema yake, tukapata nguvu mpya. Bwana asifiwe sana. Hata hayo mengine yote Mungu atatupa. Bwana asifiwe sana. If you can be sure, no, if you and I major on spiritual blessing, you can be sure God will take care of the material blessings. Bwana asifiwe sana. Material blessings, they are good. And God gives to those he, anapeana kwa wale anapenda ili waweze kutumika na yeye kwa ajili ya kazi yake. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo my point inasema ya kwamba you need to kneel down. Prayer unto God. Ask him to help you that you may appropriate above these blessings by faith. Bwana asifiwe sana. Unafaa baraka zile ambazo limenenwa na ambazo ni zetu, utizame na uzione kwanza. Mwathani agocwo. Maana Yesu alikuja kuwa masikini ili tuweze kuwa matajiri, si ndio? What is that riches? Bwana asifiwe sana. Ninapoendelea kumalizia, the other point is saying you should not live like a pauper when you are needed to live like a king. Si ni kweli? Bwana asifiwe sana. Haufai kuishi kama masikini, mtu asiye na tumaini, wakati unafaa kuwa kama mfalme. I don't know, sijui hiyo jambo linalifahamu na gani. Bwana asifiwe sana. Maana kwanza ni kutafuta ufalme wa mbinguni. Bwana asifiwe sana. Kwanza ni kutafuta kuwa ndani ya Kristo, ili kwamba tutakapoingia katika ufalme huo, kwanza tufanyike kuwa wafalme, si ndio? Tuwekee maandiko haya, iko katika Matthew 6 31. Matthew 6:31 inasema ya kwamba do not worry saying what shall we eat. Do not worry saying what shall we eat or what shall we drink or what shall we wear. Si hiyo ndio character ya watu wengi? Kusumbuka, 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 si ndio? Bwana asifiwe sana. For the pagans run after all these things, and your heavenly Father knows that you need them. Hai, hapo ninasikiaga pakiwa pakali, yaani watu wa mataifa ndio wanatafutaga mambo haya na ndio wanakuaga na wimbo huu, eh? Yaani iliyo guo kelelo. Kama sasa wakati kama huu tunapoongea kuhusu nchi yetu, ni kilio ni hicho tu, kilio ni hicho tu, kilio ni hicho tu. Bwana asifiwe sana, eh? For the pagans run after all these things, and your heavenly Father knows that you need them. Bwana asifiwe sana. Do we believe on this God? Do we believe on our Father? Mwathani agocwo. Yeah, Biblia inasema ya kwamba Mungu wetu anajua ya kwamba unahitaji nguo, unahitaji chakula, watoto wamefukuzwa shule, si ndio? Kwa hivyo we should not be like those pagans. Hatufai kuwa kama watu wa mataifa. Tujue pale utajiri wetu huko ni ndani ya Kristo Yesu, ni kuishi tukiwa wenye haki. Hapo Biblia inasema, hapo 34 inasema ya kwamba but seek first the kingdom. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo kwanza tutafuta ufalme wa mbinguni. We give priority to this kingdom. Tuingie ndani ya Kristo, tuzame ndani yake, tuishi tukiwa wenye haki. Seek first the kingdom and his righteousness, and all these things will be given to you as well. Bwana asifiwe sana. Kumngojea Mungu ni kwa dhamana, ni kwa maana sana. Bwana asifiwe sana. Na huyu Mungu tunafaa tumujue kabisa, maana huyu Mungu anasema ya kwamba mimi sita kama mwanadamu, niliponena ninatimiza na ninakuja wakati unafaa. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo seek first the kingdom. Kama vile nimesema hapo, nimetangulia kusema ya kwamba tulipata utajiri huu ni wetu. Kuna utajiri wa dhamana ndani ya Kristo. Kwa hivyo kwanza tafuta, kwanza ogopa Mungu, kwanza penda Mungu, kwanza simama vizuri na Mungu akiwa juu mbinguni, yule siye kama mwanadamu atajiletea sifa wakati mmoja. Bwana asifiwe sana. Mwathani agocwo. Neno hilo lina maana sana. Wafilipi 4:19 linasema ya kwamba ni Paulo alikuwa anawaambia Wafilipi ya kwamba sababu ya vile mumeaminika, sababu ya vile mumesimama vizuri, my God will meet all your needs. Bwana asifiwe sana. Alikuwa ananena akiwa hana tashwishi, akasema ya kwamba because of your faithfulness, because your good standing, my God will meet all your needs. Bwana asifiwe sana. Nataka kusema ya kwamba hata wewe utakaposimama vizuri, ewe utakapoaminika kama vile neno lako la Mungu linasema, my God, our God will meet all your needs. Bwana asifiwe sana. You meet them in keeping with his wonderful riches. These riches come because you belong to Christ Jesus. Bwana asifiwe sana. These blessings will come because you only belong to Christ Jesus. These blessings will not come if you are outside Christ Jesus. Bwana asifiwe sana. Utajiri huu ni wa wana wake Mungu. Na ndiposa Paulo alikuwa anasema kwa uhakika ya kwamba baada ya nyinyi kusimama, jueni ya kwamba Mungu wetu anakuja kwa wakati wake na atamtajirisha. Bwana asifiwe sana. So say no to that state of spiritual poverty. Bwana asifiwe sana. Mwambie huyu rafiki yako ya kwamba tuachane na maisha hayo ya ufukara wa kiroho. Bwana asifiwe sana. Ufukara wa kiroho, Bwana asifiwe sana. Kilio hicho. You are a son of God. Mwambie wewe ni mwana wa Mungu, mwana wa mfalme. Wewe umependeka. Chochote ni chako. Everything is yours. You belong to the palace. You have enough security. Bwana asifiwe sana. Sisi si mnaonanga vile wewe ufalme vile huko? Eh? Si unaonanga vile watoto wa mfalme vile wanakaa bila kujali? Bwana asifiwe sana. Hata sisi tunafaa bila kujali. Tunapojua ya kwamba si kuna Mungu ambaye ametuita na akatufanya kuwa wake. Bwana asifiwe sana. Wahibrania 13:5 huwa inasema, is a common verse, ya kwamba our God is faithful. Bwana asifiwe sana. So let you be free from the love of money or greed, lust, crawling for other possession, and be satisfied with your present circumstances and what you have. Bwana asifiwe sana.
Present circumstances, because there is such that circumstances you are in. But even though you are in that circumstances, let you not, yani ndugatahwo nĩ maũndũ ma gwĩciria mbeca nocio cingĩtuĩka ũteithio waku. Mwathani agocwo. No Ngai nĩwe ũteithio waku. Mungu ndio anaweza kuwa msaada kwako. Kwa hivyo kwanza simama vyema. Paulo alipokuwa anasema ya kwamba tusikawe na hali ya kupenda pesa, ni sababu pesa sio jawabu kwetu, lakini Yesu ndio jawabu kwetu. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo utakaposimama vyema ukiwa mwenye haki, Mungu huyo ndio anasema ya kwamba even in those circumstances I will never leave you. Bwana asifiwe sana. I will never leave you nor forsake you, because I know you and I called you with a purpose. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo Mungu anakutazama na anaona vile unaenda, anakuona, anakuona. Bwana asifiwe sana. Simama vizuri, simama vizuri, umtazamie Mungu na Mungu atatenda yote. Mwenye kuandika moja akasema, anaitwa Joyce Meyer, akasema ya kwamba just relax and let God be God. Bwana asifiwe sana. Tell your neighbor to relax and let God be God. Bwana asifiwe sana. Yani relaxing is ni kwaga gwithinia. Mwathani agocwo. Guikara uguo ta mwana ta mundu ukinyite. Bwana asifiwe sana. Yani Mungu afanye kazi yake, si ndio? Na anaweza kufanya. Utakapokubali kuwa umefanyika kuwa mwana wake Mungu na uishi ukiwa mwenye haki, neno la Mungu linasema ya kwamba he will stand with you and he will never leave you nor forsake you. Bwana asifiwe sana. It is a great comfort to know that a loving God is ultimately in control of everything that happens in your life. Bwana asifiwe sana. Si ni jambo nzuri sana? Unajua kile kinachotufanya tusumbuke ni sababu tunaona ya kwamba ni sisi tunaweza kufanya, ni sisi, ni sisi, ni sisi. Lakini unapojua ya kwamba there is somebody in control of everything, you relax. Bwana asifiwe sana. Unajua kwa ndege, mtu akienda kwa ndege, isipokuwa unajua ya kwamba kuna mtu unamwamini, uangalie kule chini, unaweza kushangaa sana, si ndio? Na pengine uone hai ha ha. Na kama vile watu wanaingia kwa ndege na wanakuwa na imani na dereva wa ndege, inafaa tuwe na imani zaidi na Mungu, si ndio? Maana ndege huyo anaitwa pilot. Imagine kwa hewa, si ndio? Kwa hewa, eh? Kwa hewa, uangalie kwa hewa. Ni akili gani hii? Ni hekima gani hii? Bwana asifiwe sana. Na tunakuwa na imani ya kwamba mpaka mtu analala. Enyewe siku ile niliingia, niliomba mzuri, nikaomba Mungu anipe hiyo imani. Manake niliangalia nikaona kule ni wapi, kule chini kule, na huyo mtu na ni mtu tu kama mimi huyo, isipokuwa simujui, kwa hivyo hana ubaya na mimi na tuko wengi, lakini si mtu wa kuamini sana. Lakini inafika pahali pengine lazima uamini, si ndio? Maana hiyo ndege ilitengenezwa namna hiyo. Naye Mungu ametuumba vile ya kwamba tuwe na imani kwake. Bwana asifiwe sana. Maana yeye ni zaidi ya mwingine wote. And he will never leave you. Bwana asifiwe sana. And as God was in control of our forefathers, the life they lived. Bwana asifiwe sana. Na akawaongoza na wakatenda makuu na mambo ya ajabu, na Mungu akajidhihirisha katika maisha yao. He is also control in our lives. Bwana asifiwe sana. The word is, he never changes. As he had been, he is the same. Bwana asifiwe sana. Nataka kumalizia na kusema ya kwamba kuna utajiri mwingi na utajiri ambao ni wa maana ndani ya Kristo Yesu. Bwana asifiwe sana. Na tutakapoishi tukiwa wenye haki, Mungu anasema ya kwamba maandiko ya mwisho iko katika Romans 8:28. Yale yanatendeka kwa mwenye haki yanatendeka Mungu akiwa anajua. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Tuweke hiyo maandiko tukimalizia. And we know that in all things God works for good of those who love him. Mwathani agocwo. That is, katika maisha yetu, sababu ya kupenda Mungu, naye anaona tunampenda, hakuna jambo litakapotendeka kwa bahati mbaya, bali mambo yote inatendeka kwa wema kwa wale wanaompenda Bwana. Bwana asifiwe sana. Maana anasema ya kwamba utakapokuwa ukipanda atashuka, utakapokuwa ukishuka atakuja ili akushikilie. Bwana asifiwe sana. Maana yeye ndio msaada wako, yeye ndio msaada wako. Who have been called according to his purpose. Are we called to his purpose?
Mwathani agocwo. Wewe umeitwa kwa kusudi lake Mungu. Umeitwa kwa kusudi lake Mungu. Kwa hivyo tulia na ufanye Mungu kuwa Mungu, maana anasema ya kwamba he will never leave you nor forsake you. Bwana asifiwe sana. Ninataka tuombe na tuwekewe maandiko ambayo iko katika First Chronicles 7:14. Maandiko haya inanena kuhusu madhabahu. Is it second or second Chronicles? Inanena kuhusu sisi wakati tunaweza kuwa tumekumbwa na mambo kama yale yametukumba kama nchi. Ai, kwa imechukua muda gani? Second, inasema hivi: if my people who are called by my people, by my name, will humble themselves and pray and seek my face and turn from their wicked ways, then I will hear from heaven and I will forgive their sins and I will heal their land. Bwana asifiwe sana. Maandiko haya inaeleweka na ni Mungu alinena kama ahadi, akasema ya kwamba sisi ambao tumeitwa kwa jina lake Mungu, kutakapokuwa na dhoruba ama na mambo ambao imetusukuma kama vile imetusukuma sisi, tunapofahamu ya kwamba tumeitwa na mwito wake Mungu, tutakaponyenyekea mbele zake Mungu, tuombe na tutafute uso wa Mungu, alafu tena tuachane na njia zetu za uovu. Mungu akiwa juu mbinguni atasikia na atakuja na aweze kuleta uponyaji katika nchi yetu ama katika nchi yetu. Bwana asifiwe sana. Nataka tuchukue, tuamuke, alafu tuchukue kila moja dakika mbili tuombe nchi yetu na tuombe na uchungu, maana ukiona hiyo vita ni ya Ruto peke yake, kuna wakati utakuja kupata huo uchungu, lakini sababu tumechaguliwa na tumeitwa na Mungu, tuombe na kutakuwa na mabadiliko yale yataletea Mungu utukufu nasi tufurahie.